Asifiwe. Mmebarikiwa kupata askofu anayempenda Mungu na anayewapenda waumini wake. Wanasema utavuna ulichokipanda. Ukipanda mbegu mbaya usitegemee mavuno mazuri. Mbunge huyu ni mtu wa watu na ni mbunge ambaye askofu hachagui wala habagui, na ni mbunge ambaye ni wa ajabu sana. Mimi namuita wa ajabu. Mtu huyu unamtukana saizi askofu, mtu anamdhihaki na anamsema vibaya, lakini baada ya masaa 3 yule aliyemtukana hata uso kwa uso utakuta wamekaa naye wanaongea, wanacheka. Utampata wapi mbunge wa namna hiyo? Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini.
Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tarime mjini kwa namna ambavyo amekuwa msaada mkubwa, amekuwa baraka kwetu, hata sisi madiwani kwa kweli umekuwa baraka kubwa kwetu. Huyu mbunge, jamani, tumpigie makofi. Nikupongeze sana kwenye kata yangu. Juzi tu umetoka kumtuma mwenezi wetu wa CCM wa wilaya kupeleka milioni 10 ulizoahidi kanisa letu la RC hapa Tarime mjini ambalo liko kwenye kata ya Nyamisangura. Mheshimiwa mbunge, kwa kweli Mungu akubariki sana. Tumefanya mambo makubwa sana na wewe kwenye kata hii, hasa kwenye makanisa haya kule ng'ambo Nyamisangura, huku ng'ambo na maeneo mengine yote. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mtu anayetanguliza maslahi yetu mbele kuliko tumbo lake yeye. Kama mtu anaweza kuamua akaenda Sweden kutafuta vifaa tiba, anaweza kuamua kutafuta barabara za lami, kutafuta miradi mikubwa ya maji, kutujengea soko. Jamani, tumpigieni makofi mbunge wetu wa jimbo la Tarime mjini. Lakini nikupongeze mbunge na nimpongeze mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ameweza kutupa fedha nyingi sana kwenye jimbo hili na kwenye wilaya yetu ya Tarime. Utufikishie salamu zetu sisi madiwani kwamba tunamshukuru sana na tunaendelea kumwombea. Nawashukuru sana na nikushukuru sana mbunge wangu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, Askofu, ninakupenda sana. Wakati nimeingia hapa ndani nikasema kweli Mungu yuko mahali hapa. Nikiangalia huku vijana, nikiangalia huku vijana, naona na wazee wangu. Tumpige Mungu makofi kwa sababu Mungu wa Askofu Maswi atukuzwe. Naokoka na mpenda Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Na ndio maana mimi ni mtulivu sana, kwa sababu muda mwingi namuuliza Mungu, hapa niseme nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila Mungu hakuna linalowezekana chini ya jua. Na chochote kinachotokea chini ya jua, Mungu amekubali, ameruhusu kitokee. Kwa hivyo wakati nimepata taarifa kwamba askofu ana changizo, nilisema naomba na mimi nishiriki hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na sijawahi kuona, na mimi ni shahidi, sijawahi kuona Mungu akinipungukia pale napotoa. Nguvu ya mafanikio imo ndani ya mtu, na nguvu hiyo ni kugusa watu wengine, uwe baraka kwa watu wengine, wakuombee. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nimekuja hapa nikijua kwamba maombi yako yatapenya, na ikiwezekana wakati mwingine nibarikiwe zaidi, hata ikiwezekana tujenge uwanja wa ndege hapa, ndege ziweze kutua. Tunatamani sana kila eneo la mji huu iwe lami peke yake, tupate maji safi, Lakini zaidi sana shule zetu ziwe na madawati ya kutosha ili watu wetu waweze kupata huduma zile zinazostahili. Usisahau kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni mama ambaye anachapa kazi. Zipo familia nyingi za Kitanzania za Wanatarime hawana uwezo hata wa kununua kiatu mwanafunzi aende shule, hata daftari la kwenda shule. Kwa hivyo rais kuhakikisha kwamba wanafunzi wote michango inaondolewa na wanafunzi wote wanaingia shuleni kwa wakati ni jambo ambalo tunapaswa tumwombee sana, aendelee kufanya hivyo ili watu wengi wapate elimu. Askofu Maswi na wote mlioko hapa, mniombee niwe na kitu hiki ninachokiomba sana. Niwe na hekima, niwe mnyenyekevu, kiburi kisiwe ndani yangu, lakini nisiweke tumbo mbele, bali niweke maslahi ya Wanatarime mbele. Mimi niseme tu, mimi nimekuja na shilingi milioni 5 ambayo nilikuahidi askofu, na ikitokea ni changizo lolote naomba msisite kunialika. Najua leo ni siku ya Pasaka. Ni siku ya Pasaka. Wacha Mungu awabariki mpaka ushangae. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hawezi kutimiza bila Mungu kumpa neema. Mamlaka zinatoka kwa Mungu, yeye ndiye amemchagua. Na mimi nataka niseme tunashukuru Mungu amewahubiri nilichowahubiri hapa, si ndio? Sikuzungumza habari za mkate, habari za damu ya Yesu, si mlikuwepo? Kupata mtu anayezungumza mambo kama haya ni zawadi.